Nimekutana na mwanachama maarufu wa klabu ya Yanga Mama Manji, naye pia ni sehemu ya watu ambao wamekuja leo katika uwanja wa Jamhuri kuweza kutazama mechi kati ya Yanga dhidi ya Tabora United. Mama, bila shaka unahusika na biashara ya jezi. Kwanza biashara ya jezi ipo vipi siku hii ya leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara ya jezi ipo na inatembea vizuri, tunamshukuru Mungu, tunauza toka jana hadi leo. Mungu kwa kweli ni mkubwa.
Sasa tuje kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Tabora United. Tabora wanapocheza kwenye viwanja vya ugenini imeonekana kuwa timu ngumu kidogo kufungika. Tutegemee kwenye mchezo wa leo ule mnara wa 4G au 5G unaweza ukasimama katika uwanja wa Jamhuri.
Mimi nitawafunga hata zaidi ya hiyo 4G. Mimi wale nawajua nje ndani, yaani wale wachezaji wale nawajua vizuri sana. Nitawafunga nje ndani.
Kocha jana kwenye mkutano na waandishi wa habari, moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni malalamiko juu ya uwanja wa Jamhuri. Ni kama haupo fiti, na wewe unasema mnaweza mkawafunga magoli 5 au magoli 4. Hali ya uwanja pengine haikutishi,
Wakiwaweka wazawa, wakicheza wazawa tutafunga.
lakini wakicheza wa kigeni.
Wakicheza kigeni watapata shida, lakini hapo tutafunga.
Bwana, biashara ni sehemu katika hii michezo mikubwa ya Simba pamoja na Yanga. Tueleze hali ya biashara siku hii ya leo ipo vipi?
Kwa biashara Yanga kwa hapa Dodoma ipo mzuri, kwa sababu Dodoma Yanga hajakuja muda mrefu, napata hata miaka 3 au 4. Kwa biashara ipo mzuri kwa Yanga.
Tumeona kuna biashara tofauti tofauti hapa, kuna bendera za Simba pale, mavuvuzela pia ya Simba, makava ya Simba pamoja na ya Yanga, vikopo vya Simba pamoja na vya Yanga. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambaye unauza pia bidhaa za Simba. Inamaanisha kwamba inapokuwa Simba na Yanga ipo au?
Mimi ni mfanya biashara, sio shabiki wa timu yoyote. Kwa sababu bidhaa ukiweka bidhaa ya Yanga, mtu wa Simba anakuja, ukiweka bidhaa ya Yanga, ndio Yanga Simba haja kununua vile vile.
Wewe ni shabiki wa mnyama?
Hapana, mimi mfanya biashara.
Hauna timu?
Mimi sina timu.
Basi shukrani.